Na mpenzi mtazamaji wa Informative TV, bado tupo katika maonyesho haya ya kwanza ambayo yako chini ya Wizara ya Elimu yakiangazia masuala ya elimu, ujuzi na ubunifu, na kikubwa zaidi tunakupatia taarifa wewe ambaye hujapata nafasi ya kufika hapa jijini Tanga kwenye viwanja vya Popote, na sasa tunakuletea maonyesho haya ya kimtandao dijitali, na sasa tunapata nafasi ya kufika katika banda la Mamlaka ya Mafunzo ya Amali hapa Zanzibar. Huku bara tunaita VETA. Hawa tutatuambia hapa, je, kuna vitu gani? Nakutana na afisa hapa, ananiambia jina lake na nafasi yake, lakini pia patia maelezo ya kutosha kuhusiana na kozi hizi. Tafadhali mkuu, habari ya kwako na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja Informative TV.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio, kwa majina yako tafadhali.
Jina naitwa Engineer Abdallah Mohamed Hambal, ni mkurugenzi wa vyuo pamoja na mafunzo kutoka Mamlaka ya Mafunzo ya Amali.
Sawa.
Mamlaka ya Mafunzo ya Amali imeshiriki katika maonyesho haya ya elimu, ubunifu pamoja na uvumbuzi katika mwaka huu 2024 katika viwanja hivi vya
Popote.
Popatlal ili kuweza kuonesha ni kazi zipi ambazo zinafanywa na mamlaka yetu.
Ndio.
Mamlaka ukiachilia mbali kwamba kazi ya kuregulate kwa maana kwamba kusimamia utoaji wa mafunzo ya mali, lakini pia tuna vyuo vyetu ambavyo vinatoa mafunzo haya ya ufundi.
Ndio.
Na hapa leo kuna kazi mbalimbali zilizofanywa kushirikiana walimu na wanafunzi ambazo ni za kiubunifu kwa ajili ya kwenda kutatua zile changamoto ambazo zipo katika maisha yetu au kwa maana kwamba zipo katika jamii.
Sasa.
Na miongoni mwa hizi ni kama hizi hapa mbele zinavyoonekana.
Ndio.
Kuna auto controller ambayo hii ufanyaji wake wa kazi ni endapo kwamba kwa sababu hii ni ya umeme, hii hapa ya kwanza, ambao sasa hii namna kufanya kazi ni kwamba hii taa unavyoiona imewaka, maana inaonyesha kwamba kuna ule umeme wa gredi ya taifa ambao unatoka TANESCO au kwa sisi kule tunasema unatoka ZECO.
Kwa maana hii hapa, tusogelee hapa karibu tuzungumze vizuri. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa unapokuwa umeme huu unawaka, maana ndio unakuonyesha kwamba umeme huu upo, lakini endapo kwamba umeme huu ukizima, maana ni kwamba kuna taa nyingine ambayo hii inawaka kwa kuonyesha kwamba sasa hivi tunatumia umeme mwingine, na kifaa hichi ndicho ambacho kinafanya hiyo kazi.
Ndio.
Na hii ni automatic control, hakuna haja ya kuwasha switch.
Ndio.
Yani ni kwamba ukiwa umezimika tu ule umeme ambao unatoka katika gridi ya taifa, manake ni kwamba unawaka katika ule umeme ambao umeunganishwa katika mfumo wa sola. Na hichi kifaa ni kwamba kimetumia capacitor kwa ajili ya lengo la kustore charge, kwa maana kwamba kustore umeme ili uweze kutumia katika matumizi ya nyumbani.
Ndio, ndio. Nataka kufahamu nani mbunifu wa teknolojia hii?
Teknolojia hii mbunifu ni kwamba ni mwalimu baada ya kuwa na idea, then wanafunzi wao waka implement ile idea baada ya kusimamiwa na walimu.
Aha. Na wanafunzi hawa wana elimu gani?
Wanafunzi hawa ni kwamba wana elimu ya certificate.
Certificate.
Ya, kwa sababu mafunzo ambayo tunatoa ni ngazi ya certificate ambao kwa muda wa miaka 3 au miaka 2 itategemea na ile qualification.
Ndio. Nani mwenye sifa kuja kwenye hiyo kozi mpaka afikie hapo? Ni mwanafunzi ambaye amemaliza labda kidato cha 4 ama amemaliza form 6 ama darasa la 7, na mfumo wenu wa elimu kule Zanzibar CDM pamoja na mtazamaji wa Informative TV aweze kufahamu hasa kikubwa.
Mfumo ambao kwa sasa hivi upo ni kwamba mwanafunzi ambao ataweza kuwa admitted ni yule aliyomaliza elimu ya lazima.
Lazima.
Elimu ya lazima. Kwa maana kwa nyinyi huko manake elimu ya lazima standard 7, manake ana uwezo wa kujoin.
Ndio. Ndio.
Kwa sisi kule elimu ya lazima ilikuwa form 2, lakini kwa sasa hivi sera imebadilika, manake anaenda mpaka form 4. Kwa hiyo huyu akishamaliza manake ana uwezo kuja kujiunga na mafunzo.
Form 4.
Lakini haya mafunzo hayachagui, si kwamba mtu alomaliza tu elimu ya lazima, hata alomaliza vyuo vikuu wapo wafanyakazi ambao wanakuja kupata mafunzo, kwa sababu kuna mafunzo ya long course, lakini pia kuna mafunzo ya short course, kwa maana kwamba kuongezea ile taaluma ulionayo, kwa maana tunasema kwamba upgrading of skills.
Ndio. Haichagui. Hata wapo. Okay.
Kwa hiyo sasa yoyote yule anakaribishwa kuweza kupata hayo mafunzo.
Yote. Haya.
Lakini hii ambayo tunaiona hapa, hii ni sunflower system.
Ndio.
Manake ina uwezo hii ni solar, tunaona mfumo wake kama hivi tunavyoiona ambayo ina rotate hii, manake ina rotate kwa kufuata mwangaza wa jua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa vile hapa sasa jua haliji direct, manake ndio tumeweka hii tochi. Sasa huu mwangaza ambao unauona moja kwa moja tumeudirect katika sensor.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa huu una observe ile miale ya jua. Sasa unapokuwa una observe miale ya jua, miale ya jua inakuwa stored hapa kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo bado hii ni ile ya umeme.
Ndio.
Sasa instead ya kusema kwamba hii solar wewe ndio unaenda kuibadilisha kuweka katika mwelekeo wa jua unapotoka, ni kwamba automatic inajibadilisha wenyewe.
Ndio. Aha. Kwa hii inafuata jua, kwa maana iendelee kupata jua na kutengeneza nishati.
Exactly. Kutengeneza nishati mbadala.
Kutengeneza. Aha.
Sasa
Na hii watu gani haswa inawafaa katika shughuli za kawaida?
hii watu ambao inafaa hata katika matumizi ya nyumbani, lakini katika matumizi ya viwandani, kwa sababu lengo kubwa ni kuweza kupata nishati ya umeme kwa gharama nafuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu sasa hivi kama tunavyoona matatizo ya umeme katika mikoa ni mengi.
Ndio.
Kwa sasa hii tumekuja kuitoa ili sasa watu, na hii itatusaidia hata kule shambani katika ule mfumo wa umwagiliaji, na pale mbele tutakuja kuona ule mfumo wa umwagiliaji The way ulivyo unahitaji umeme.
Ndio.
Sasa tunaelekea kwa ajili ya kuunganisha kwamba hii nishati mbadala sasa tunaenda kuiunganishia katika mfumo wetu wa irrigation ili uweze kupata umeme. Kwa sababu huu mfumo wa irrigation hapa, hiyo ambao tunauona hapa ni automatic smart irrigation.
Ndio. Ndio. Aha, hapa sogea.
Huu hapa tunauona ni automatic smart irrigation.
Aha. Ndio.
Ni kwamba una uwezo wa kumwagilia maji katika shamba lako hata usipokuwepo katika maeneo ya shamba. Let's say leo hii Global TV uko Dar es Salaam.
Aha.
Dar es Salaam unasema shamba langu mimi lipo Tanga, sasa hivi nataka nimwagilie maji asubuhi.
Ndio.
Basi kuna sehemu, kuna switch ambayo tumeiweka katika simu kama hii hapa, simu unayoiona. Yaani unabonyeza hapa maji yanamwagika.
Aha. Tunyanyue juu hivi mtazamaji anaweza kuona kama kuna simu iko hapo.
Tayari. Simu hii ambayo kuna software ambayo tumeiweka.
Aha.
Sasa katika software hii ambayo tumeiweka hapa ya as a switch kwa ajili ya kucontrol huu mfumo uweze kumwagilia maji katika maeneo yetu ya shamba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa ukiclick ni switch, maana yake inawasha maji yanamwagika.
Maji yanamwagika.
Ya, kwa hiyo anaendelea kumwagilia maji. Na haya maji maana yake yanatoka katika source of water.
Aha, batinki la maji.
Aidha au tenki la maji au kwenye kisima.
Au kwenye mifereji.
Lakini hapa ni kwamba sisi tumeiweka ni kwamba haya maji yanajirudia, na kwa sababu sehemu yenyewe tumeiona hii kwa ajili ya demonstration, maji yanazunguka kwa ajili ya siishe, lakini ni kwamba unaweza ukaipeleka sehemu nyingine.
Ndio. Ni ndogo Maji yanazunguka kwa ajili yasiishe. Okay.
Na hii ni kwamba uzuri wake wewe mwenyewe utategemea kiwango kipi ambacho unachotaka cha maji, hata usipokuwa na unyevu unyevu.
Aha.
Kwa hiyo sasa inaweza kuwasaidia wakulima kwa ajili ya umwagiliaji maji katika maeneo yetu ya shamba.
Aha. Sasa nataka kufahamu hii mifumo yote hii ama bunifu zote tunazozifanya tunatakiwa tubadili, tuzicommercialize, tuzibadilishe ziwe sasa biashara, ziwe fedha, ili kusudi waliobuni wapate tija.
Ndio. Sahihi.
Maanake ni kazi, umefanya kazi ya ubunifu waone. Tunataka tuone sasa bidhaa hizi zikiwa ziko sehemu nyingine. Ni namna gani nyinyi kama mamlaka mnabadilisha haya hizi bunifu na ziwe sasa pesa?
Asante sana. Ni kwamba jambo unalolizungumza ni kweli, na hii sasa hivi tumeanza kuifanyia demonstration katika maeneo yetu ya fani ya kilimo.
Ama kuna sehemu mashamba? Ndio.
Tunalo shamba darasa ambao sasa tunazipeleka kwamba kwa ajili, ukiachilia mbali kwamba kwa ajili ya kuonesha, lakini sasa kuweza kuwafungia watu ambao wanataka katika maeneo yao ya shamba.
Ndio.
Tayari tumeshaanza kuitangaza na hapa tupo katika kuiboresha zaidi, ili sasa iweze kuwa affordable kwa yule mkulima wa hali ya chini.
Ndio. Hali ya chini.
Sasa hivi tunatumia hii smart switch, lakini tunachokitaka tunaenda kuiboresha kwa kutumia SMS tu, kwamba kwa simu wa kawaida, maanake hiyo GSM, maanake ukipeleka ukisend message, maanake mtu anaweza. Kwa hiyo utakuwa una uwezo wa kutumia hata ukiwa na kisimu cha tochi.
Okay. Sasa mimi nikushukuru kwa kipengele hiki ambacho umeeleza engineer, na nashukuru sana kwa maelezo mazuri yanayotokea hapa. Mtazamaji wa Informative TV, bado tuko hapa. Kumbuka ni maonyesho ya elimu, ujuzi na ubunifu, na huyu tunachokiona hapa ni kipengele cha mwisho cha ubunifu, wakiwa wamefanya vizuri sana. Vipi katika kazi za mikono? Maanake hapa kuna thamani hapa kwa uchache, ili tupate nafasi pia ya kuwapatia watazamaji kufikiria kwa kina.
Mbali ya kazi za ubunifu tunazozifanya, lakini pia kuna kazi za mikono ambazo zinazofanywa na vyuo vyetu, na hichi miongoni mwa vyuo ambavyo vinavyofanya kazi nzuri za kiubunifu ni hichi ambacho chuo kimoja ambacho kipo katika maeneo ya Mwanakwerekwe.
Ndio. Ndio.
Unaona vijana wapo wanacheza bao la kete.
Ndio. Aha, ndio.
Hii ni kazi ambayo ilifanywa kwenye kazi za mikono, na hizi ni shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa hapa kwa kutumia vifaa vya mbao.
Okay. Ndio.
Kuna mabakuli haya kama unavyoyaona haya, kuna hizi sehemu za kuwekea tishu, kuna sahani.
Okay.
Kwa nini tumekuja na ubunifu wa namna hii? Tumekuja na ubunifu wa namna hii kwa sababu, kwa mfano hii hotpot ambayo unaiona ndugu mtangazaji, hii ni kwamba kwa ajili ya kuhifadhia chakula.
Ndio. Ndio. Aha. Hotpot.
Hotpot hii kwa ajili na huu ndo mfuniko wake.
Aha.
Kwa hiyo humu unaweka chakula chako.
Aha.
Baada ya kuweka chakula chako humu, kina uwezo kwamba kukaa zaidi ya masaa 4 bila ya kupoa kabisa kabisa.
Kweli? Aha.
Na uzuri ni kwamba mahotpot yetu tulikuja nayo yameshanunuliwa. Kwa hiyo wanasubiri tu wenyewe kuja kuchukua bidhaa zao.
Ah. Aha.
Kwa hiyo hatuna ambalo tukasema tukuachie na wewe, lakini anyway ni kwamba tunapokea hizo order na tunauza hotelini na sehemu nyingine ambazo watu wanachukua.
Ona, ndio.
Na huu unaoona huu hapa ni mti ambao umetengenezwa kabisa.
Ndio. Mti gani huo?
Huu ni mwarobaini.
Mwarobaini.
Yeah.
Hauleti ladha ya mwarobaini?
Kabisa kabisa hauleti ladha ya mwarobaini.
Aha.
Tayari wala usije ukahisi kama utapata uchungu.
Uchungu
Na kwa nini tumefikia hatua hii? Tumefikia hatua hii kwa sababu katika hivi vyombo ambavyo tunavitumia sasa hivi vinatoa some chemicals ambayo yanaenda kutuathiri. Lakini mti huu hauna makemikali ambayo yataweza kutuathiri kwenye afya zetu.
Aha.
Lakini pia tuna milango mingine kama unaiona hii ya Zanzibar Door.
Aha. Huu hapa.
Huu ndio tunaita mlango wa Zanzibar Door.
Ah, huu hapa.
Nadhani tuuchukue tu hapo tuuone.
Okay. Ndio.
Hii ni kazi ambayo iliyofanyika ya mkono kabisa.
Ndio.
Hizi ni nakshi ambao kama umewahi kutembelea katika mji mkongwe kule Zanzibar, yeah, utakuta kuna milango mingi.
Ndio. Nimepata bahati hiyo.
Hii ni demo, lakini utakuta kule ni mikubwa kabisa, ambao sasa nakshi hizi unazoziona zina majina yake, ambao kila nakshi ukiiona hapa ina jina lake tayari, ambazo
Ndio. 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 Aha. Kwa hivyo kuna nakshi nyingi nyingi lakini zimewekwa kama sampuli.
exactly.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mlango huu ni mlango madhubuti ambao sasa milango hii ndio tunaitumia kwa ajili ya decoration ya majumba yetu, lakini pia kwa ajili ya kuitangaza Zanzibar kama ni sehemu ya tunasema urithi wa zamani kabisa katika maeneo yetu.
Ndio. Sasa mtazamaji wa Informative TV, nikushukuru sana kwa muda kwa thamani kwa kufuatilia maelezo machache kwa ufupi. Wewe ambayo upo mkoani Tanga, hakikisha unafika hapa katika viwanja vya Papatulal kwa lengo la kuangalia na kushuhudia shughuli zinazofanyika za kielimu. Tuangalie masuala ya elimu, ujuzi na ubunifu. Tumeona hapa kila kitu kipo, na ndugu zetu hawa ni mamlaka ya ufundi ya mali kutoka kule Zanzibar.
Mafunzo ya amali.
Umekuwa ni sehemu ya haya. Nikushukuru sana. Kwa sasa tuna ziada, endelea kufuatilia Informative TV kwa lengo la kujua nani yupo hapa, lakini uendelee kujua huduma gani utaipata. Mimi naitwa Albert Kilala na hii ni Informative TV.